Naam, ni wakati wa pita pita za kwangu tupate kujua basi ilifika maeneo yepi katika zile pita pita za kwangu. Na nikafika katika maeneo kadha wa kadha, na niruhusu nianzie katika eneo la kule Siakago kule Embu. Watu wa Embu mpo? Ambapo inasemekana kwamba kuna jamaa mmoja hapa alikemewa na wazazi wa demu wake aliyekuwa akimchumbia kwa kukawia kumwoa. Yaani wewe umesema watu wanakuambia utaoa lini? Ah, niko na mchumba. Atume introduce na mchumba pale, akasema huyu ndio atakuwa mke wangu. Sasa la kustajabisha ni kwamba mmechumbiana miaka miwili, mitatu, minne, mitano. Kwani mngekuwa na mtoto saa hizo ndio mngekuwa shamea meno? Lakini mmechumbiana, mna mashaka na uhusiano wenu ama shida ni pesa ama nini? Kwa hivyo ikabidi wazazi waingilie, wakaanza kumchekelea na kumkemea kwa sababu utakaje na mchumba miaka hiyo 5 6 endelea. Ai, mtoto mpaka mngekuwa ameenda shule kama mngekuwa mmeoana, lakini bado ndio hao mnachumbiana. Huo ni uchumba miaka 7? Hapana, hapana. Anyway, yalifanyika wapi? Kule Siakago. Aya, katoka kule Siakago kasema haya wachumba wachana nao, wawili wachana nao. Sijui labda kuna mashaka kati ya wawili, sijui. Ukiona mtu amekuchumbia miaka hiyo yote nataki kukuoa, as in bado anasongeza songeza mbele, kuna tafash mahali. Acha niache hapo. Tafakari zaidi nami. Nikavuka milima bonde nikaenda kule inaitwa Lwandanyi kule Sirisia. Watu wa Sirisia kule Lwandanyi, ambapo inasemekana kwamba kuna kaka wawili watoka nitoke ambao basi ni wahubiri katika makanisa tofauti tofauti, walikataa ombi la baba yao wavunje makanisa yao na kujiunga na kanisa moja. Baba yao ni mzee ambaye pia ni mchungaji na amepata watoto ambao pia ni wachungaji. Kwa hivyo ni kaka watoka nitoke. Si kwamba watoke, kuna watu ndugu zao wengine na dada ambao sio wachungaji, lakini kuna hao wawili ambao kila mmoja amefungua kanisa lake. Wali maybe ni urithi kutoka kwa baba pia. Lakini kustajabisha kwamba wakati COVID ilipoingia nini, kanisa zimerudi chini, wafuasi ni wachache. Kwa hivyo baba yake akafika mahali akamwambia, watoto wanangu, fanyeni hivi. Kitu kizuri si mvunje tu makanisa, maana si mbali sana nyingine. Akasema mvunje tu makanisa yenu, mweke ikuwe kanisa moja. He, wakasema we sijui kwani kuna makosa kusema kwamba wacha tukue tuongoze kanisa moja, tutengeneze a one strong church na sote tuhubiri Yesu. Unapotafakari juu ya hayo ya kule Sirisia, I mean, nikavuka mpaka eneo la Thika, ambapo kuna kule Thika yasemekana waumini wa kanisa moja la eneo hili la Thika waliachwa vinywa wazi baada ya pasta wao alipodinda kuhubiri akiwalaumu kwa kukoma kutoa fungu la kumi. Yasemekana kwa pasta alisema kwamba hakuwa na mafuta ya gari lake kwa kuwa mapato yake yalikuwa yamepungua kwa kukosa fungu la kumi. Kwa hivyo yani pasipo kutolewa fungu la kumi, does it mean pastor sihubiri? Tafakari zaidi nami. Yani kwa sababu hatoi fungu la kumi, pastor akasema sihubiri. Kwa nini gari haina mafuta hata kurudi nyumbani? Maana hata hii yenye iko niliomba. Sasa nyinyi hamtoi fungu la kumi na watu wako. Sijui kwa nini. Lakini nasi pia washirika, is it in order tufike tu mahali tunapata, tunabarikiwa, tunafuata, hatufuati maandiko, hatutaki kutoa sadaka, hatutaki kujua kwamba mchungaji anaishi vipi, anasaidika vipi. Tuko tu pale, tunataka tuhubirie, tubariki, alafu tuende. Ni tabia gani? Lakini kwa upande mwingine pastor hata kama hatoi, tatizo ni wao wa ushirika ama ni wewe? Ama ni Mungu amekusudia iwe hivyo, ujifunze jambo fulani. Unajua wakati mwingine tunafaa tuelewe pale ndani. Sijui, is it mismanagement of funds? You know, at times inafanya watu wasitoe, ama ni ugumu tu, ama sijui. Kwa hivyo does it give a pastor a right kutohubiri? Tafakari zaidi. Ni katika pita pita za kwangu, mpendwa msikilizaji. Iwapo basi uko pale kwenye redio tupate moja kwa moja, enda pale kwenye YouTube upate video, unaweza ukatafuta tu Victor Mandala pita pita za kwangu, make sure umesubscribe pale for more, au sio? Usiachwe nyuma, subscribe pale tupate kujua mengi zaidi. Na share ujumbe huu pote popote. Waswahili husema kote kokote. Ndio vijimambo asubuhi ya. Ndio pita pita za kwangu, I mean, asubuhi ya leo. Naam, kama unatizama video hii, chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, then ukisha click subscribe, hapo kando yake kuna neno kuna inaitwaje? Kuna notification bell, click your notification bell. Na wakati click subscribe, kiambia sign in, sign in na Gmail account yako ili tukunotify. Ukisha sign in, ujumbe kinapokuja make sure umeshare. Inarahisisha kazi kwamba si lazima uweze kusearch ujumbe wa leo, bali unaweza tu utatumiwa ujumbe kuonyeshana kwamba something new imekuwa uploaded na Unapata kwa njia rahisi, mpaka na link una click tu unaipata. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, ukiambiwa sign in, sign in na Gmail account yako, alafu ukitaka pia share, click like na kadhalika. Mungu akutende wema. Shalom.